Lakini pia niko na ishu nzima kumuhusu mchezaji huyu kutokea Serbia ambaye rasmi sasa ametambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Utafahamu amekuja kuchukua nafasi ya nani pale Simba. Lakini pia niko na taarifa kumuhusu Cesar Lobi Manzoki, mchezaji huyu ambaye amehusishwa mara kadhaa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikionekana kwamba ameamua kuzungumza sasa ishu yake nzima kuhusiana na yeye na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Utafahamu pia na huenda kesho basi utafahamu vizuri zaidi. Endelea kusalia hapa Zuma Online TV, na tuanze na habari hii ya moja kwa moja kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni rasmi sasa imeweza kutambulisha jezi zake mpya za msimu wa mwaka 2022 2023, ikiwa ni baada ya wadau mbalimbali wa soka, mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo kuonekana kuwa na wasiwasi kuhusiana na ishu nzima ya kuweza kupata jezi hiyo mpya. Sasa klabu hiyo imeweka wazi na tayari jezi hizo ziko madukani na zinauzwa rasmi kabisa. Kwa hiyo kwa mwana Simba yoyote ambaye alikuwa na wasiwasi, sasa ni wakati wake wa kuhakikisha kwamba anajipatia jezi ya klabu hiyo ambayo tayari zimetangazwa rasmi. Tukiachana na habari hiyo kuhusiana na jezi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tuangazie habari nyingine kubwa ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi sasa ni rasmi imeamua kumtambulisha mchezaji huyu kutokea Serbia. Hapa namzungumzia Dejan Jojovic, ambapo rasmi sasa ameweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kukipiga katika msimu wa mwaka 2022 2023. Inaelezwa kwamba mchezaji huyu ni chaguo rasmi la kocha Zoran Maki, ikiwa ni baada ya kuona kuna uhitaji wa kuwa na mchezaji huyo kwenye nafasi ambazo ziliachwa na baadhi ya wachezaji ambao tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kuachana nao, akiwemo Meddie Kagere, Chris Kope Shimba Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga. Mchezaji huyo sasa rasmi atakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na huenda kesho ikawa ni mechi yake ya kwanza kuweza kucheza na klabu hiyo, ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakuwa uwanjani kwa ajili ya Simba Day ama maadhimisho yale ya siku ya Simba. Lakini tukiachana na habari hiyo, tuko na habari inamuhusu Cesar Lobi Manzoki. Baada ya kuhusishwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameamua kufunguka. Inaonekana kwamba jana hakuweza kucheza, lakini sababu za kutokucheza, wengi walisema kwamba huenda amegoma kucheza kwa sababu tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kumsajili, hivyo haikuwa busara kuweza kucheza jana. Lakini wengine wanasema kwamba alikuwa mgonjwa. Sasa tumezungumza naye na ameweza kufunguka kuhusiana na mkataba ambao pia ilisikika klabu yake ikisema kwamba tayari ana mkataba wa mpaka 2025, lakini yeye ameweza kukanusha na amezungumzia ishu hiyo nzima pale alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara tu baada ya mechi dhidi ya Yanga kuweza kukamilika na wao kuweza kutoka na ushindi wa bao 2-0. Huyu hapa akizungumza na waandishi wa habari, namzungumzia Cesar Lobi Manzoki.
Watu ambayo wamesema kama nimekuwa na mkataba mpaka 2025 sio ukweli, unaona. But na najua pia kama Simba tayari ilikuwa imetuma barua kwa Vipers, hiyo kitu ambayo tunajua. Najua kama agent wangu anaongea na Simba na maongezi nasogea vizuri.
Okay, labda umesaini mkataba wa awali na Simba.
Hiyo kwa mpaka saa hii nawaza wako mezani na wanaongea, so kila kitu kwa football inakuwa possible. Yeah. Siwezi nikakuwa kwa ajili kwa saa hii timu kingali naongea na Simba.
Simba amekuofa shilingi ngapi? Milioni ngapi?
Unajua mimi siongee directly.
Lakini unafurahia kuja Simba?
Yeah, Simba ni timu kubwa. Kama Simba inanitaka wanitafute, watafute timu yangu waongee. Kwa hiyo masiku ambayo inabaki gizo wako naongea, kisha kila kitu itakuwa sawa.
Umeahidi kuwafunga Yanga, kwa nini?
That is football. Unasikia, we are a big club, Vipers is a big club. Tumefika hapa tulikia cheza friendly game na kuonesha kama tuko pia club kubwa.
Kwa nini wanasema jana umegoma kucheza katika mchezo dhidi ya Yanga? Kweli umegoma?
Hiyo question ni maybe kwa ajili sikuwa nasikia vizuri tu.
Yes, huyo ni Cesar Lobi Manzoki akizungumzia issue nzima ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na sasa basi naomba nipitie comment ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu moja kwa moja kupitia hapa Zuma Online TV. Wewe ambaye hujatuma, endelea kutuma na mimi bila iana nitakuwa nasoma comment yako moja kwa moja kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Huyu anaitwa Nyagawa Michael anasema Luis ni muhimu sana. Haya, amemzungumzia Jose Miquissone. Huyu anaitwa Ibra Town anasema jamaa yuko vizuri. Haya, sijui amemzungumzia nani, lakini nadhani ni issue ya Manzoki. Haya, huyu anasema William Mwakigonja anasema huyo Manzoki ametua Kweli? Maana tuna babaisha, tuna bashasha. Haya, tuna bashasha naye. Haya, asante. Huyu anaitwa Deus Fungameza anasema acheni ujinga, Manzoki ni muhimu sana Simba. Haya, huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Juma Rajab, nimeona ujumbe wako, lakini pia Juma umesema wana Simba, wana Simba, wana Zanzibar tunaungana na wana Simba wote Tanzania na Afrika kwa ujumla katika wiki ya Simba. Hongereni viongozi. Haya, wiki ndio inakwenda kutamatika. Haya, huyu anaitwa Harun Kashishu anasema sasa pale mlipokuwa mnatangaza kwamba mchezaji fulani amesajiliwa na timu fulani wakati sio kweli, huwa mnakuwa na maana gani jamani? Wachezaji wamesajiliwa, klabu zimeweza kutangaza na umeweza kupata matangazo hayo moja kwa moja. Haya, huyu anaitwa Abdulrahman Idi anasema yani Simba tumetisha. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Ali Omar anasema Simba ya msimu huu inatisha. Haya, asante sana Ali. Huyu anaitwa Kayanda Magesa anasema Simba noma. Haya, huyu anaitwa Ben Joseph Msengezi anasema yuko Mbeya, anasema Simba taifa kubwa tunasonga. Asante sana hapo Mbeya, hapo nitakuja hapo Mbeya. Haya, Adam Abasi anasema mbona nasikia Luis Miquissone bado hajaingia kwenye usajili wa Simba, hivi ni kweli? Habari hiyo tuko nayo pia, endelea kufuatilia Zuma Online TV, tunaifuatilia kwa ukaribu kabla tujakwambia tuwe tumepata uhakika wa kukuambia ukweli. Huyu anaitwa Seba Muhale anasema uzi ni mzuri, sio kama yale madekio ya mocho ya timu fulani hivi Jangwani. Haya. Seba Muhale, asante. Huyu anaitwa SSGGJ anasema sana Simba ni kufungwa huwa ikifungwa huwa nakosa. Ameandika kaka na emoji hapo ya mtu ameshika kasimu akaweka kidole kina pointi alafu mipira. Asante, endelea kufuatilia Zuma Online TV. Ben Joseph Mzengezi tena anasema jezi nzuri sana. Asante sana, endelea kufuatilia Zuma Online TV, na nilikwambia tuwasiliane tafadhali Beni ili uweze kujipatia zawadi yako kutoka Zuma Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia kwa ukaribu zaidi. Nikushukuru pia wewe ambaye umesubscribe, umebonyeza alama ya kengele pia ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi. Wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo ili uweze kuwa sehemu ya familia ya Zuma Online TV. Kwa sasa nikutakie tu wakati mwema.